Mnashindangwa huyu naye videos kama tano na outfit moja. Eish. Uff, kabla mni attack, hebu nianze hii video. Hello besties, welcome back again to Cyntah's Corner. If you're new here already, if it's the first time to come across this video for the first time, please make sure you like it, subscribe in the comment section, say something about the video, just say something. Huwezi kosa kitu ya kusema, si ndio? Huwezi kosa kitu ya kusema, na ukikosa tu mimi nakupea ruhusa nichekelee kwa comment section, si ndio? Yeah, ndio, you know, engagement. Yes. So if you're a returning subscriber, thank you so, so much for the support. If you're new subscriber, of course, welcome, feel at home. There's some positivity and good vibes. Usikose kutana na notification bell, ndio kila time nikipost a video YouTube watakunotify, si ndio? Haya. So tuingie kwa video ama tuendelee kuongea video kabla mwanze kunipiga mawe hapa mkiniambia nachelesha, nachelewesha. Anyways guys, yo, najua already mshaona Dem wa Facebook na hizo outfits. Yo, she's killing it. Hizo suti. Ah, ameua. Na kuna kitu nataka kusema, mi nataka tu kumpea flowers. Ameweza. Ameweza. Acha ni compliment kwa hizo nini. Guys, na pia nyinyi nataka mniambie hapo kwa comment section kama ako sawa. Kuna hii kampuni ya manguo inajiita Saboni Brands ambayo inatengeneza suti fiti, ma counter suits kama zile prezo wetu huvaa, vitu mzuri zimejaajaa. Na hata kama uko na kitambi ile kubwa sana utatengenezewa. Uliona pia ilitengenezea ujamaa mrefu Goliath ama ni nani? Bradley. Ya, utatengenezewa. Mliona outfit ya kwanza Dem wa Facebook ilikuwa skirt alafu ni ya juu, na mliona vile ilikuwa imeweza. Bosi mwenyewe. Bosi mwenyewe. Mpaka watu wa magari kubwa kubwa sasa wanaweza ogopa kumuita ama kumuongelesha. Alikuwa ameweza. Tena si ile ya trouser sasa. Ila alifika kwa trouser. Yo, the girl was killing it. Haki ya Mungu na hii hatudanganyi. Huyu msichana anakaa fiti kwa hizo suti. Ai, ai. Wewe ukitaka suti Saboni Brands, kimbia huko. Sasa kwa hiyo video kuna kitu ambayo Dem wa Facebook aliweza kuisema. Dem wa Facebook said that, sasa nimepata suti, mambo sasa iko sawa, harusi sasa tunaweza fanya. Harusi sasa tunaweza fanya. Mtu hakuwa shida, alisema that mtu hakuwa shida, shida ilikuwa suti. Lakini sasa juu suti ziko, harusi iko hapa tu inakuja. So guys, get ready, get ready, get ready for wedding. Si mimi nimesema, ni bibi amesema that saa hii shida ilikuwa mtu, shida ilikuwa suti. Enda nakuja. Sasa ni tuanze kutafuta best best huu. Nani atasimamia harusi? Tutafute, tunaweza tafuta. Tutafute sasa tujipange. Wale wao mnashindanga Dem wa Facebook and Obinna, tutaforce mpaka ile siku mtajua that ni watu wetu, because we love them. Tunawapenda. Kuna wale wanakuja pale wanaanza kukwambia, oh, sijui Dem wa Facebook awachane na Obinna because Obinna is sijui amelaaniwa. Ni wewe ulimlaani ama ni watu wenu walimlaani? And that is a very heavy word kuongea, kusema kwa mtu. That is very bad. Nasema kitu Obinna said, if you don't love Dem wa Facebook, then walk away. If you don't love him, walk away. And hakuna vile utasema una support Obinna na usupport Dem wa Facebook. These are the same people. Ukiamua ni kusupport Obinna, pia Dem wa Facebook ako hapo. Kama wewe ni wa mtu mmoja, you are doing nothing. So, sio na chai ikiwaka kama hakuna maji. Uko na maziwa na huna maji. Chai bila maji si chai. So Obinna bila Dem wa Facebook then. Yes. So that is it for this video. Tell me what you think down There in the comment section. Do you think you guys to rate his outfits hapo kwa comment section? Ya kwanza yenye alivaa ya skirt and then the other one. For me, 10 over 10. 10 over 10 minus nothing. Let me know. Let's meet again on our next video, and guys, make sure you subscribe. Usikose kusubscribe. Bye bye.